Tena mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha Fix Viwanjani ukiletewa nami Musa Abdalla, na leo katika studio zetu tuko na wageni wachanganuzi, lakini si, tutasema si wageni kwa sababu ametoka tu nyuma kule kwenye mitambo na yuko hapa kwenye set. Namzungumzia Martinez Omar Matano. Karibu bwana.
Asante.
Karibu sana, karibu Mwaringa. Na leo katika pekuzi pekuzi zetu ningependa kwanza tutambue Kaheri Sports Collections. Kaheri Sports Collections ni duka la vifaa vya michezo Mwaringa, jezi, nazungumzia mipira, cones, neti, kila kitu ukivihitaji hivi, kama una timu yako wewe, kama ni mpenzi wa Arsenal, unaweza ukawazawadia Arsenal kupitia Kaheri Sports Collection. Wanapatikana pale pale Kilifi CBD pale wanapatikana Kaheri Collection. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukawapitia pale kwa mahitaji yote ya vifaa vya michezo, au sio bana? Naam, na tukiendelea katika show yetu ya leo, nataka nikukumbushe mpenzi mtazamaji pamoja na wachanganuzi wangu kwamba last time tukiwa hapa kwenye show yetu hii tuliwapongeza Harambee Stars. Tuliwapongeza Harambee Stars kwa kuifunga Qatar, lakini vile vile Harambee Stars hao hao wakarudi wakatuangusha hapa hapa nyumbani dhidi ya majirani Southern Sudan kwa kunyukwa bao 1-0. Sawa eh? Kwa hiyo mcheza kwao kutuzwa, lakini this time round hatukuweza kutuzwa. Kwa hiyo Southern Sudan waliweza kutufunga bao 1, jambo ambalo lilitukasirisha sana, sababu hata rais mwenyewe alitoa speech yake na akawa wish Harambee Stars all the best, lakini nadhani wishes are not horses.
Hapo hiyo.
Mambo hayakuwa vile. Okello huyu jamaa jina lake Okello ni na asili ya Kikenya kama sikosei. Kwa hiyo Okello ndo aliweza kutufunga na mambo yakaenda kama yalivyoenda.
Alichoma shule.
Okello huyo alifanya mambo yakawa mambo. Naam, hao ni Harambee Stars. Na pia tukiendelea katika KPL ligi yetu, nataka tumzungumzie Bandari FC ambaye ni timu kutoka hapa hapa Pwani. Bandari FC waliweza kupata ushindi wao watatu msimu huo. Naam, kumradhi, ushindi wao wa pili dhidi ya Ulinzi. Kitu nilichogundua na hii KPL ligi yetu ni kwamba zile timu ambazo tunaziita underdogs, na nikizungumzia zile timu kama timu ndogo zilizopanda daraja, timu ndogo ambazo hazina ushawishi sana ama hazina upinzani, ndizo ambazo kwamba msimu huu zina perform. Namzungumzia Kakamega Homeboys, Kariobangi Sharks,
Lakini Kakamega
Murang'a Seals.
Murang'a.
si ni timu kubwa ile.
Lakini ni timu kubwa, lakini huwezi ukailinganisha na timu kama Gor Mahia, huwezi ukailinganisha na kama Ulinzi ama nani AC Leopard, umeona eh. Kwa hiyo Bandari walichokifanya wao waliweza kuwanyuka Ulinzi Stars bao 1 kwa bila.
Wanajeshi.
Hiyo game wote alikuwa najua ni draw ama Bandari wachapo, lakini wamejikakamua vilivyo.
Wanajeshi.
Walikuwa nyumbani ama walikuwa ugenini?
Bandari walikuwa nyumbani. Kwa hiyo wakatumia home advantage na wakaweza kupata ushindi huo wa pointi 3, na kwa sababu hiyo wao sasa wako namba 3 kwenye jedwali na pointi 6.
Na ni game yao ya ngapi sasa?
Hiyo ni game yao ya 3 kwa sababu hawakuanza vizuri, lakini wao ni ushindi wao wa pili huo.
Kongole wajaribu sana. Patie tu
Wameja.
Aswajua hawa jamani wa home lazima tuwapatie motisha.
Lazima tuwaangazie.
Yaani timu yote yenye itatoka kule bara ikija huku pwani, lazima tuigaragaze tu.
Ndio. Lazima tuigaragaze. Napenda confidence yako Bwana Martinez.
Ni harakati ya kujipa moyo, lakini wengine wanagaragazwa.
Wengine wanatugaragaza tukiwa hapa hapa nyumbani.
Hapa hapa nyumbani.
Bandari ni wazuri.
Watu wanakuja nderemo kuanzia huko mpaka huko, na magari yao na
Ni wazuri.
Na mabasi yao yameongozana Wapigwa na ukitaka vita pia upigwe mawe.
nderemo. Wapigwa afu na twende zao nyumbani. Wapigwe.
Kweli.
Naam, tukisalia hapo hapo kwenye KPL ni kwamba Murang'a Seals, na kama unakumbuka na mtazamaji atakuwa shahidi, tumekuwa tukiwasifu sana Murang'a Seals kwa sababu wao wameweza kupata ushindi game zao mbili underdog.
Underdog lakini mzuri.
Lakini last weekend Murang'a Seal waliweza kupokea kichapo chao cha kwanza. Kichapo chao cha kwanza ndani ya KPL toka wapande daraja, na kichapo hichi walikipokezwa na Talanta FC ambao ni underdog wenzao hao. Kwa hiyo
Pia hao nao walipanda daraja.
Walipanda wote.
hawakuhitaji no, Talanta wao walipanda season iliyopita. This time walipanda Shabana na Murang'a Seals.
Kwa hiyo Murang'a akaweza kupokezwa kichapo hiki cha bao 1-0. Na kulingana na hii goal margin unaweza ukaona kwamba huu mchuano haukuwa rahisi. Sababu ukaona timu imekufunga bao moja huwa ni it's all about chance.
1-0.
Chance ikitokea ukatumia.
Ni hivyo, ni kama vile uko kwa game, mkipoteza chance na mkichapwa, ni hivyo, nishatoka tayari.
Ndio. Hiyo imeenda. Na inaonekana timu kama Talanta ni wale wanajua kutumia chances zao. Wanapata moja wanazuilia. Mfumo wa zamani wa the special one Mourinho.
Wanarudi nyuma wote.
Wanarudi nyuma wote. Na kwa hivyo ndo mambo yalivyokuwa hapa nyumbani. Na tukiachana na hayo, nataka tuangalie kule ugaibuni na nataka tuangalie swala la Antony De Santos, yule mchezaji wa Manchester United ambapo kwamba alikuwa na kashfa ile ya nani ya assault. Umeona, ambapo kwamba kuna wanadada watatu walijitokeza na kutestify against Antony wakisema kwamba aliwadhulumu kimapenzi. Umeona? Naam, sasa uchunguzi ulifanyika na hadi kufikia saa hii kuna mwanadada huyu anajiita Raisha De Freitas. Raisha De Freitas yeye alidrop charges, umeona ni alidrop charges against Antony. Kwa hiyo kilichosalia ni wanadada wawili, bado wao ndo wako na charges, na uchunguzi unaendelea kule Brazil as well as Manchester United wanaendelea kufanya uchunguzi kujua haswa ni nini kiini ama ukweli. Lakini yeye mwenyewe Antony amesema kwamba mimi sikulifanya hilo. Umeona?
Hivyo ndio aliwaambia hawa wanahabari kuwa wakati anatoa ile speech yake kwa akihojiwa, alisema kuwa mimi kitu yote yenye naona ni uongo.
Ndio. Naam.
Unaona?
Ndio.
Sasa ile ajaribu kujitetea, lakini ni kama bado kuna uchunguzi unafanyika ndio tuone.
Una ndio. Mambo yaweza kubainika. Na Mwaringa, kufuatia kwamba huyu hao waliojitokeza ni watatu, alafu all of a sudden huyu Raisha tunamwona De Freitas amekuja amedrop charges, umeona? Wewe unahisi kwamba hawa wanadada wana take advantage ya hawa mastaa ama ni vipi?
Kwanza ni kama hawa ni kama walipangana. Kwa sababu mbona iwe wakati mmoja? Mwingine siseme jana, mwingine wiki ijayo, mbona wakati mmoja? So kuna kama ataka kumkomoa huyu kijana huyu.
Wakati mmoja na wanaongelea matukio yaliyotokea nyuma.
Kwa sababu sasa akaona kama huyu ameona na ina haja. Wanajua kweli hao kwamba sisi kama tunataka kutengeneza kitu tumharibie kijana mpira wake.
Ni kweli ni kama wanataka kumharibu.
Huyu amejitoa. Kuna si ajabu mwingine akajitoa.
Na mwingine pia.
Kwa sababu wanaona uchunguzi unaenda na hao wanasema tofauti. Sababu ni kama wanajua ukweli utajulikana, tujitoe.
Sababu wanasema palipo na ukweli uongo hujitenga.
Uongo hujitenga. Sasa hawana maana huyu kijana anasema mimi nishapatia nafasi hata askari pia fanya kazi yao na klabu yangu pia mimi natulia.
Kwa hiyo ndio
Na niko tayari kushirikiana na askari. Sasa unaona mtu hapa yuko kama yuko innocent huyu mtu.
kuhakikisha ukweli unabainika. Ndio.
By the way ni kama
Yuko innocent sana.
Naam.
hawa wanadada wanataka kumtumia nani yule Antony wampeleke ndani kama vile Mason Greenwood venye alipelekwa.
Anton. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Wanajua huyu ni mchezaji mkubwa, jambo la kwanza yuko timu kubwa.
Ni star huyo.
Sasa wanataka wamtie chochezi ili ule uchunguzi ukipatikana ni ukweli apelekwe ndani.
Lakini ndani akupeleka mtu ambaye hana hatia basi.
Lakini
Sasa awache uchunguzi upatikane, ufanyike.
No, mimi ninachojua ni kwamba uchunguzi utafanyika endapo watapatikana na hatia. Umeona, kuna sheria zitafuatwa. Umeona? Story ya kwamba ati kwamba atafungwa na nini hatujui, lakini kuna ile kama compensation. Na nadhani hicho ndo kigezo kubwa ama ndo kinawapa msukumo sana hawa wanadada kuwafuatilia hawa mastaa. Umeona? Sababu mtu akiangalia ile net worth yake ya pesa, magari, nini na nini, anakuta hapa nitavuna.
Tapata pesa.
Umeona eh? Lakini sasa mimi naona hawa wamezidi watatu kwa wakati mmoja, tena wote wanashtakia matukio yaliyopita. Kwa nini wakati hichi kitendo kinafanyika usiende ukapiga ripoti?
hapo sasa
Umeona? Nadhani authorities nafaa ziangalie sana walalamishi.
Tuachie mahakama wafanye.
Wafanye kazi yao.
Na tuombe tu kila la, yani tuombe tu ishi vizuri.
Tumwombee. Kwa kweli si jambo zuri, kwa sababu cases kama hizi huwa zina very big impact in terms of career.
Issue ishi vizuri. Alafu hata hii psychology ya player pia mnaiharibu.
Inaharibika, reputation pia inaharibika.
Anakuwa sasa
Tumeona Mason Greenwood
sasa ni kama pengine apige zoezi na wenzake.
kwa sababu wamempa leave na suspension, a paid suspension. Kwa hiyo yeye yuko kando, hafanyi mazoezi na team, hashiriki kwenye game. Kwa hiyo unakuta yeye kama mchezaji lazima anakuwa affected, umeona, anakuwa affected sana.
Lazima psychological hata
atarudi chini by the way kimazoezi nini, unaona?
Lazima atarudi chini. Naam.
Huyo ni Antony, wacha tumwombee kila laheri kwa sababu tunaamini Antony ni mchezaji mzuri na hizi ni kashfa tu, hakuyafanya haya, lakini ukweli utasimama.
Alafu before endelee, kwa nini hao wachezaji wa Manchester yaani wanapatikana hizo sana?
Naam, hizo kashfa.
Eh? Huwa ni sababu gani?
No, actually hatuwezi tukasema kwamba ni wachezaji wa Manchester peke yake.
Si Manchester peke yake.
Hii kashfa inamkumba yoyote yule as long as yeye ni star. Umeona eh? Kwa sababu hivi ni vitu, na unajua unapoongea kuhusu assault, saa ingine hata pengine wao walikuwa katika ule mvutano wa kimapenzi. Umeona eh?
Lakini si alimuita
Then hiyo ndo ina result kwamba huyu mmoja ameenda, kwa sababu hata sasa hivi tukirushiana maneno mimi na wewe ama tukipigana, wewe ukiwa wa kwanza kwenda polisi kushtaki, itaonekana kwanza mimi nina makosa mpaka wasikie my side of story.
Kweli kweli.
Umeona? Kwa hiyo si kwamba ati ni swala linawatokea Manchester United peke yake, hapana, linatokea kwa wachezaji wote.
Unajua hili swala hili limenikumbusha yule mchezaji yule wa Manchester City anaitwa Otamendi ama ni nani?
Mendy, Nicolas Mendy.
Mendy. Yule naye pia alikuwa na kesi kama hiyo. Sijui ilifikia wapi.
No, kesi kama ile ilikuwa na kama kinachofanyika hapa hapa kwa Antony, wale wale walalamishi walienda wakadrop charges, wakadrop, wakadrop, wakadrop mpaka zikaisha.
Kesi yake yeye ilikuwa sorted ile.
Umeona? Lakini wakati kitu kama kile kimekuandama, huwa kimekuvurugia career yako.
Okay.
Umeona?
Na hata waaminifu pia.
Uaminifu unatoka.
Unaona kama Anton uaminifu umepungua, hata mashabiki wanasema sicheze, sicheze, lakini hata hakuna shida yote alikuwa nayo.
Umeona?
Sasa kesi imeisha, si mmoja cheze.
Naam. Tukiachana na Antony pia kuna Paul Pogba. Nadhani Martinez amesema hivyo wachezaji wa Manchester, sababu kuna pia mtu kama Paul Pogba naye ana kashfa ya doping, umeona, ya matumizi ya dawa za
Unaona sasa.
Tu
kututumua misuli.
Misuli.
Umeona? Yeye alifanyiwa ile regular test na akatest positive kwa testosterone. Umeona? So kivyake yeye nikimnukuu alisema kwamba yeye hajafanya kitendo kama hicho.
Anaruka.
Si kuruka, lakini alitoa statement.
kama kitu jamaa una haki ya kukataa.
Alitoa statement akasema kwamba yeye hajatumia dawa za kulevya. So labda pengine ni chakula alichokula ama kinywaji, umeona, lakini yeye binafsi hajatumia chochote.
Baada ya kumaanisha pengine kuna kiwa chakula pale ama kinywaji. Maana sasa kama ulipika mwenyewe, si ulijiweka mwenyewe basi.
You never know, maybe waweza enda hotelini
Wale
Si ndio hapo?
ukaitisha chakula kikawa kina kitu kama hicho, ama mtu akakuwekea
Kwa hivyo ina maana yana
kweli.
bila wewe kujua.
Ama hiyo nayo inaweza kuwa ni style ya
Kwa sababu wajua huyu pia ni star.
ama ni setting na setup.
Huyu ni star. Inaweza kuwa ni mtu amefanya hivyo, ameitisha chakula, amedondoshewa kidonge kile, tena ameenda kwa test, amepatikana.
Hatuwezi jua, lakini tuache tu uchunguzi ufanyike.
Hatuwezi jua. Lakini yeye kama yeye amesema kwamba hajalifanya hilo, na coach wake wa
Lakini hakuna mwizi atasema nimeiba jamani.
Juventus.
no Juventus but nani huyu wa international Didier Deschamps wa France pia yeye amemtetea Pogba, amesema kwamba Pogba hajafanya kitu kama hicho.
Si kawaida yake, si hajapata kashfa kama hii, si kawaida yake.
Amesema hivyo. Kwa hiyo pia Pogba naye ako na hilo kashfa linamwandama, na as we speak ashapewa suspension na national team
Alafu kama tujuazo dawa kama hii atumika watu ambio sana.
kabisa.
Si dawa, si kwamba watu ambio wanatumia dawa sana.
Lakini si Paul Pogba alikuwa mbio Juventus, Man U si alikuwa mbio?
Lakini sidhani kama anatumia vitu.
Wacha tutaona, tutajua by next week hapo tutakuwa statement ishatoka, uchunguzi umefanywa, tutajua kama haya ni ya kweli ama si ya kweli. Umeona? Lakini hadi kufikia
Tuombe tu isi affect mambo ya mchezaji wake.
sasa hii ashapewa suspension na national team.
Si acha tuombe Mungu asiharibu career yake.
Umeona? Na vile vile anaweza kama in case kama hii itapatikana ni ukweli, kuna ushahidi wa kutosha, basi Pogba anaweza akapata 2 to 4 years suspension ama ban.
Kwa
Umeona?
Hiyo sasa atakuwa ameharibu career yake
mtu
So now you can
sasa.
mwenyewe
imagine wewe kama mchezaji usicheze kwa miaka 2 ama 4.
ana fight at least form yake irudi, afu tena mambo kama haya.
Irudi mambo kama hayo.
Basi hiyo miaka 4 si ni kama
Miaka 4 hizo.
Kama ameenda retire.
utakuwa umeenda retire kweli? Hiyo ni mingi.
Akirudi sema tu ile mpira na yeye utakuwa ni kama vile
Utakuwa umeisha.
Ndio.
Atafute tu mambo mengine afanye.
sasa miaka nayo yaenda.
Kwa kweli ni jambo la kusikitisha kwenye ulimwengu huu wa soka kusikia vitu kama, lakini kama alivyosema Mwaringa, mambo ya doping kwa soka ni machache
Ni hivyo.
Si sana.
sana. Umeona? Sana sana hii utumizi wa dawa za kututumua misuli unafanyika sana kwenye riadha.
Tuzoea doping kwa riadha athletic.
Na hasa hasa wa Kenya wamekuwa victim wa hizo.
Wanatembea kama nini.
Kuna wakati wa Kenya walikuwa victim mpaka ikawa sasa wanariadha wa Kenya wanaogopwa.
Nadhani hata ndio ni kama ni kesi ya kwanza kwamba watu wa mchezaji mpira kwa na kitu.
Ndio.
Sidhani kama ishatokea sana.
Hii kitu haiko.
Sababu hata hao wanakula ni kama kuna dawa wanakula, lakini ile ya kufanya na wengine majeraha nini unaruhusiwa nakula, lakini si Sasa huyu sasa huyu hii sio kama
Hii ya kuongeza
Hii ni kama alifanya kuwekewa.
aliwekewa huyu. Huyu alikuwekewa.
Unaona?
nadhani tutamtuma Mwaringa kule ende
Akafanya uchunguzi.
Mimi hata haina jambo nitume, mimi kiangalia hivi tayari ni kama wanamuonea, ni kama walifanya kumwekea.
akatestify. Si uchunguzi bali akamtetee Pogba kule.
Yuko na uwezo mwanzo wa kufika
Tutaongea na management hakikisha anafika kule akana.
sawa.
Naam, pia Paul Pogba, Anthony wote tunatakia kila la heri kwa sababu ni wachezaji wazuri, ni muhimu katika soka na tungependa kuwaona wakiendelea kucheza, umeona eh.
Na wachezaji wazuri. Talanta zao ziendelee.
Na kama ni kuretire, wa retire lakini usiretire na scandal kama hizi.
Kweli.
Tuwaombee kila la heri tu. Kesi zao ziishe vizuri, warudi kwenye soka.
Waangike daluga zao kwa heshima na taadhima.
Waendelee kutuburudisha.
Kabisa. Naam. Basi tukiendelea mbele nataka pia tuvuke pale Serie A. Hii wiki pale ndani ya Serie A, ligi ya Italy ile kulikuwa na kivumbi. Na tukiongea kivumbi naongelea kwamba Juventus, hao hao timu ya Paul Pogba, walicheza dhidi ya Lazio na wakaweza kuwaduaza Lazio mabao 3-1. Mabao ambao kwamba alifungwa na Dusan Vlahovic na Federico Chiesa, umeona?
Juventus ni wazuri.
Ndio.
Ni wazuri sana.
Juventus ni wazuri na pia naona wamejitahidi kwa sababu kama unakumbuka last season walikuwa na kashfa.
Kweli.
Mara wamenyang'anywa point, wameregeshewa, wamenyang'anywa, lakini naona kidogo sahihi wanajaribu kujiimarisha.
Kweli.
Ndio.
Jitahidi sana. Wanataka pia wana ile hasira.
Wanataka
Msimu wakifikira msimu jana, wanajitahidi.
Na si hasira tu, pia ukiangalia misimu ya nyuma wao ndo wamekuwa wakibeba hii Serie A, ligi ya Serie A mfululizo hii. Kwa hiyo sasa hii wameanza kama kupotea kwenye chart. So nadhani ni katika hali ile ya kujitafuta.
Wanataka kuregesha ile,
Yote ni motisha hiyo wapate mkongole kwao, motisha wapate.
Ndio.
acha wajikakamue, wanaona wako vizuri, si wabaya.
Ndio. Hao ni Juventus hao. Na kulikuwa na ile dabi ya Milan, AC Milan versus Inter Milan. Na ambao tunajua huu huwa ni mchuano wa kusisimua sana.
Hiyo ni game kubwa kama dabi.
Si kama hiyo ni dabi.
Hiyo ni dabi.
Ni dabi ya Milan. Kwa sababu kuna Inter Milan versus AC Milan, umeona? Lakini kama tunavyojua siku zote AC Milan huwa wanalemewa.
Hiyo ni dabi.
Na hiyo ilidhihirika kwa sababu AC Milan waliweza kuchabangwa Maringa 5 goals to 1. Mkono tunasema kwa lugha ya mtaani.
Hawa hata si dabi, ni kama ni ndugu hao. Ni vita vya ndugu hivi.
Hawa ni ndugu.
Maana sasa hata nyumba na share nyumba moja. Hao ni ndugu.
Wale I think sasa ndo hawa wako na kiwanja chao na hawa wako na uwanja wao.
Lakini ndugu, yaani ni usama wao ni mzuri.
Lakini
Game inakuwa tamu sana.
sana kwa sababu wao walikuwa na share ule uwanja wa San Siro.
Uwanja.
Umeona? Wote walikuwa wanachezea pale pale.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sasa hawa walicheza na AC Milan wakaweza kufungwa mabao 5-1. Bao la AC Milan lilifungwa na Mreno huyu Rafael Leao. Rafael Leao, na upande wa Inter Milan
Na sasa hivi wamefungana huwa ni 2-1, lakini sasa hivi bwana imekuwa kuna moja imelemewa sana.
Unashangaa hizo bao tano zimetoka wapi?
Bao tano zimetoka wapi?
Kwa sababu hiyo ilikuwa ni hiyo ni dabi kweli, lakini bao tano
Kwa sababu hii 2-1 ama pengine 1-0, mbona imekuwa tano?
no, unaona Inter Milan kama umechunguza Inter Milan, kama unakumbuka last time wao ndo walipiga final ya UEFA
Kwani kuna moja alikuwa mnyonge sana hapo. UEFA.
UEFA.
dhidi ya Man City.
Na walikuwa juu.
Hiyo inakupa picha kwamba Inter Milan ni aina gani ya timu. Umeona? Na si tu wamezidi kuimarisha safu yao ya mashambulizi.
Kweli.
Namzungumzia Marcus Thuram yuko pale na ni mfungaji mzuri tu, mtoto wa nani huyu Lilian Thuram, mchezaji mkongwe wa France huyu. Kijana wake bado anaendelea kufanya mambo pale kwenye safu yao. Kwa hiyo Marcus Thuram, unamkumbuka Henrikh Mkhitaryan aliweza kufunga bao 2, Hakan Çalhanoğlu alifunga bao 1.
Mchezaji wa Arsenal na Manchester.
Thuram pia amefunga bao 1 na De Vrij pia naye akafunga bao 1. Umeona? Kwa hiyo mambo yalizidi kuwa moto pale ndani ya Serie A.
Lakini unaona kwa Inter Milan,
Naam.
maybe waliboresha kikosi chao.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu ile last time walikuwa na nguvu, unaona? Na pia sahihi ni kama wamenunua wachezaji alafu pia wako na nguvu.
Bado wana huo. Ndio. Actually unapo qualify kwa Champions League lazima uwe na kikosi kizuri, lazima uwe na nguvu na lazima usajili na kikosi kipana.
Na si tu kizuri kipana.
Asante Maringa. Kwa sababu endapo utapata jeraha moja au mawili au matatu, umeona?
Hapo tayari matatizo tayari.
Kwa hiyo hapo watu wanaangalia tayari upana wa kikosi chako. Kama kikosi chako ni kadogo, basi mambo yanaweza kuwa kama ya Arsenal ile ukapoteza kikombe the dying minutes. Umeona?
Walijitakia wenyewe.
Naam, tukisalia huko huko Roma ni kwamba I mean Serie A kulikuwa na Roma pia. Roma kama unakumbuka last time tukiongea tulikuwa tunasema Mourinho ameishiwa, hana mikoba.
Na hata sasa hii kutomwona UEFA pia kutatoa ladha fulani. Kwa yule Roma ikiwa UEFA ni nzuri Sasa hivi vile ambavyo haiko pia sijui shida nayo iko wapi.
Inasaidia. Sasa Roma aliweza kujikwamua kwa sababu alimfunga Empoli 7 goals, mabao 7.
Ah, sasa Empoli sasa si
Alimrundika.
Hizo ni bao nyingi.
Empoli ni rare tayari. Underdog.
No, lakini Empoli amekuwa na performance nzuri.
Ah.
Umeona? Labda tuseme tu sijui sababu, kwa sababu hapa Roma Lukaku na Mourinho wamekutanishwa tena kwa mara ya 4 ama wanasema mara ya
Tena. Kwa sababu Lukaku
Sasa
5.
alitoka ni Inter Milan.
unasema Empoli vizuri utakuwa vibao saba ilikuwa mzuri. 7.
Roma alikuwa mzuri zaidi yake.
Bado basi uko chini.
Nadhani uwepo wa Lukaku uliwatutumua AS Roma na Mourinho pia.
Formation ya Lukaku na Mourinho zinaingiliana.
Ndio. Ndio maana anamfuatafuata kila endapo.
Sasa hakuna shida. Sasa yule anajua kumtumia yani.
Ndio maana
Kweli, kweli.
Ah, si kumfuata fuata, anajua kumtumia.
anamfuatafuata kila endapo.
Anajua kumtumia. Chelsea si alikuwa naye. Man U alikuwa naye.
Kwa sababu Inter Milan walikataa kumuongeza mkataba na akawa hana club. Ndipo sasa Mourinho akamchukua. Umeona?
Sasa pia makocha wao ni wazuri, at least hata mtu sipotee. Maana kama mtu ana kama mwingine kama De Gea sasa. Hajaona sasa kwani mimi si ni mzuri, mbona sichukue bado? Sasa aliona asihange acha nimchukue. At least nani mzuri atawasaidia.
Ndio maana kwa sababu already alifunga bao Lukaku.
Bolingo ni mzuri sana. Sasa unaona sasa.
Alafu yule ni mtu ambaye akiingia kwa mfano ni second half zile dakika 60 huwa lazima ajitume mwanzo, jambo la kwanza. Utaona si yule mchezaji ati wa kucheza boli ati awe mnyonge mnyonge kwa uwanja, hapana.
Mnyonge.
Huwa ni mtu ambaye ana fight.
Na nguvu.
Ana nguvu yule jamaa.
Na ile ndio inatakana kwa striker.
Nataka ile nguvu tunaitaka huko England.
Ndio.
Nguvu tunataka England.
Ile ndio inatakana kama striker, ujitume, uwatishie wale madefender.
Ndio utapata wale mastriker wengine.
Sio kama striker kama Anthony Martial.
Ah, Martial ni goigoi.
Ataingia pale ni msafi na atatoka ni msafi.
Ni msafi.
Ni play goigoi, anapenda starehe.
Unaona?
Yaani mtu hata kuchafuka.
Hataki kuchafuka. Sasa ndio maana
Hata anavyokimbiza mpira pia unaona tu kwamba huyu
Yaani anakimbia kimadoido fulani, kimaringo fulani kama tausi.
very slow, very slow.
Yaani hata kujituka, hata kujisumbua kabisa. Hata akipata ameanguka basi amesukuma sana.
unajua ndio maana Martinez anasema anaingia msafi, anatoka msafi.
Ama ni
Hachafuki.
Hayuko slow
hachafuki.
Very rare kumpata amechafuka.
sana, yuko slow. Acheza kimababa maba, romantic romantic.
Lakini Lukaku ukimpa dakika 5 jezi yake tayari ishatota.
Ishaloa.
Ana uwezo hata kuikamua.
Yeye amepewa jina anaitwa Majasho.
Maja.
Lakini ni vizuri sababu unaonekana fighter. Jasho alitoke ovyo ovyo.
Lakini hata wewe Mwaringa utaniunga mkono unaposema kwamba wewe umeingia kwenye game huja sweat.
Ni kweli.
Umeona? Tutakuwa na shaka ima afya yako ni mbaya ama wewe ni mvivu.
Mbaya.
Mafukuze mpira.
Ama wewe ni mvivu.
Utaonekana kwa uwanja. Kwa uwanja ndio kutadhihirisha kama wewe ulikuwa unacheza mpira ama unatembea kwa uwanja.
Ndio. Ndio.
Unaona? Sasa hicho ndicho cha Martial sasa. Yule mtu ambaye anatembea kwa uwanja.
Ndio.
Lakini msahau Martial ni 9 na mpira huwa haimfikii sana.
Badala acheze mpira yeye ana
Kwa hivyo msimlaumu sana. Mara nyingi,
Lakini hata Lukaku pia ni namba 9. Umeona?
lakini sasa inategemea kuna nani?
Lakini wajua
Inategemea nani anakupatia. Unajua sasa hii namba 10 ni Bruno. Tunajua Bruno obvious sasa kwa mchoyo pia yeye. Maana tena hata akafunga pia yeye. Tumweke 9 basi. Maana ndio mpira iende kule.
Okay, it's okay.
Uona kama Eriksen. Eriksen mzuri sana. Eriksen kupata mpira yeye peleka kwa 9.
ndio.
Ni kweli. Martial alienda Roma kwa mkopo. Kule alipelekwa kwa sababu gani? Azidi kujinoa, yaani awe mchezo.
Mchezo wake aimarishe mchezo. Aimarishe mchezo.
Na aliporudi si kawa mambo ni yale yale. Maana kule Roma alifunga tu bao moja. Kama sikosei, alifunga tu bao moja. Na mambo ni yale yale kujinonoa kwa uwanja.
Basi mpeni Arteta aweza akamtengeza mpeni, maana sasa yule anataka mpishi mzuri. Unajua mpishi mzuri pia.
Wajua
Yule tu maybe auzwe mbali.
wale ni wachezaji ambao wana bahati kwa sababu wakati lile shoka la kuwapunguza wachezaji kwenye klabu linapita, watu kama kina Martial
Huyu anakaa kando, sio kocha huwa hamuoni.
hawaonekani, wanakwepa.
Mimi ni Tanzania tunatoka kwanza yule, lakini nashangaa bado yupo.
Hata mimi sikutarajia kumuona kwenye kikosi cha Manchester United msimu huu.
Too slow, too slow, too slow.
Yule yuko very very slow.
Very very slow. Naam, hayo ndo mambo yalitokea katika nani pale Roma kwa sababu Paulo Dybala aliweza kufunga mabao mawili, Sanchez aliweza kufunga bao na pressure ikazidi mpaka mchezaji wao hawa Empoli anaita De Grassi huyo akajifunga bao dakika 35.
Akajifunga. Hayo hayo.
Lakini Roma vile vile hawakuweza kutosheka kwa sababu walizidi kuongeza mashambulizi. Cristante dakika 79, Lukaku mwenyewe tunayemzungumzia bwana Majasho dakika 82 akacheka na wavu. Na Mancini akafunga pia dakika
Na nakwambia ni mzuri yule jamaa.
Lukaku ni mzuri.
86.
Ni mzuri yule jamaa.
Lukaku ni mzuri.
Lukaku ni mzuri lakini naona pia labda
Huyo ni mshindi mnono.
hana bahati na mpira wa Kiingereza kwa sababu Katika maisha yake ya pale Uingereza sidhani kama ame perform vizuri vile. Kama unakumbuka wakati akiwa Manchester United mambo hayakuwa mazuri. Same case
Lukaku alianza kwa wapi? Kwanza alianza kwa timu ndogo.
alikuja Chelsea.
Chelsea akaenda Everton.
Kama unakumbuka alikuja Chelsea akiwa na miaka 18.
Sasa Lukaku aliperform akiwa Everton.
Then alipotoka Chelsea akaenda Italy. Umeona? Then akarudi Everton. Everton ndo alikuwa na spell nzuri.
Sasa wewe umejisema kwamba England haimwezi.
Akacheza.
Sasa unaona, sema kuna makocha hawamwezi.
Subiri, subiri, subiri. Si makocha,
Sasa England haimwezi na alitusua mpaka mkamchukua. Umesahau.
Sasa baada ya kutoka Everton kuja Manchester United ndo hapo mikosi ikaanza.
Hamjui kumtumia.
Akatoka pale akaenda Chelsea, akaenda nani Inter Milan, kisha akarudi Chelsea. Umeona? Hapo pia hakutusua. Lakini alipoenda Inter Milan akatusua mpaka akawa top scorer, akabeba ile golden boot. Umeona? Lakini aliporudi tena kwa mkopo huku mambo yakawa mabaya.
Sasa wacha tumshauri asije England tena, baki huko.
Labda yeye ndo haingiliani.
Kwa nini asije? Acha aje England.
Sasa si Musa anasema England haimfai.
Mimi vile naona Lukaku naona atamalizia game yake England. Naona hivi tena.
Ama aje kwenu, aje kwenu.
Tumhitaji.
Aje Manchester.
Hawezi, hawezi,
Acha aje.
Hawezi kwa nini?
sioni kama kuna nani.
Sasa yule mzamfanisha na Martial.
Ah, huwezi mfananisha na Martial.
Ah, basi yafaje?
Sasa nadhani wewe utachukua jukumu la kumwandikia Ten Hag barua kwamba tunahitaji apate sajili ya Lukaku.
Acha
Mimi sidhani kama atakubali barua yangu sababu ni wasana pia bado. Nyinyi ni wafaa muandikie.
No.
Ama Chelsea aende.
Aende Chelsea.
Chelsea kule
Si wenyewe
Chelsea
amesifika.
wamemkataa.
wamemkataa.
Wamemkataa wenyewe.
Na wakati alikuwa hapo.
Chelsea wamemkataa na kule kwa amekuwa kwa mkopo.
Lakini wangemchukua angewasaidia.
Wewe ikashindikana.
Unaona mpira anapotea sana pale. Yule kijana kidogo bado yuko afaa awe pale at least aingie nyendo za.
Lakini
Sasa mama first mtu ni mgeni, hii ni England.
licha ya hivyo Bwana Musa, hapa naona kwenye jedwali la Serie A naona Roma kwa namba 12.
Naam. Ndio.
Pointi ni
4.
pointi 4, si 4.
Ni 4 kwa sababu wao walikuwa hawajapata ushindi.
Pointi ni pointi 4.
Pointi zao ni 4 tu.
Kwa sababu
Sasa unaona Musa amesema yeye timu nzuri. Nikwambia timu sasa imedorora.
Nani Roma?
Imefunga bao 7 lakini timu ndogo. Underdogs umeona sasa? Unaona kuna wapi?
hao wako chini.
AC Roma ndio wako namba 12 na pointi 4.
Sisi tunakwambia bado hii haifai kwa huko chini bwana. Haifai kwa huko chini.
Watapanda.
Bado wana struggle.
Wana struggle,
Atapanda lini?
Wana struggle.
watapanda.
Wacha tuwape kama game 10.
Sasa hii ni game yao ya 4.
Tuwape game 10 tuone mara.
Kwani hao wengine game ngapi ngapi?
Si ni 4?
Sasa huyo namba na game 5.
Ni 4.
Lakini kama unavyosema kwamba Roma si timu ya kwa namba 12.
Lakini si unajua timu wapi wa time.
Kwa hiyo tuwapa time, baada ya game 10 tutaangalia wako wapi.
Roma tumezoea tuone UEFA, tumezoea tumewakombe kubwa tuione haiko, iko down.
Kama watakuwa bado wako kule kule tutajua sasa hawa wako vibaya.
Ah, sawa. Sawa. Ah, tuwape time.
Sababu kuna mtu anaanza na kupigwa, anapigwa, anapigwa, alafu anaanza kujashinda, mambo yanabadilika.
Sema kama mimi msimu jana nilianza kupigwa.
Umeona? Kitu kama hiyo, umeona? Naam, tukiendelea nataka tuangalie pia, turudi hapa EPL na hususan tuangalie game ya Manchester United versus Brighton. Game ambayo Manchester United waliweza kufungwa bao 3-1 na Brighton wakiwa nyumbani Old Trafford. Martinez, unaona unaweza kusema nini kuhusiana na hiyo game?
Mimi kwanza kulingana na hiyo game nilikuwa nimeisoma.
Ndio. Naam.
Mimi nilikuwa najua wazi kuwa Manchester watalazwa. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kikosi chao bado kiko chini.
Ndio.
Kweli mimi ni shabiki wa Manchester na hata wale watazamaji ambao wananitazama pale kwa FIXTV, kuna beste zangu pale Rasul Al-Akram Academy kama Sajjad, Azad, Murshid, ni watu ambao walikuwa wananingoja sana nifungwe, alafu sasa waanze kunitupia.
Naam. Ndio. Ndio.
Lakini sasa mimi nikaanza kuwatanguliza, kuambia hiyo game tuta lose.
Maneno.
Kwa sababu gani? Kikosi chetu kiko chini na nilijikubali. Unaona?
Kwa hiyo wewe unaona kwamba Manchester United waliweza kufungwa sababu kikosi chao sio kizuri.
Si kizuri.
Ndio.
Bado hakijasukwa vizuri na Ten Hag.
Shikilia hapo hapo. Naam, Mwaringa. Wewe, nakumbuka kwenye utabiri wako ulisema kwamba Manchester United watalala. Umeona? Na nadhani hayo yamekuwa kweli kwa sababu walipigwa bao 3. Naam, wewe uliona tatizo liko wapi? Kwa sababu ukiangalia mabao waliofungwa Manchester United ni mabao rahisi sana ambao waongeza kwa defender, lakini waliweza kuya concede. Unaona tatizo liko wapi hasa? Tukiachana na kwamba Martin anasema tatizo ni kikosi.
Tatizo si kikosi, kwa sababu kuna wengine wanacheza nafasi zao vizuri.
Ndio.
Lakini naona mid tuko ndani na mid, lakini sasa paka kwa goalkeeper naye ameanza kupotosha mipira ndani ambayo mingine angekuwa hata ya yani seven star goals zingia ndani. Kuna bao ya pili ile ingekuwa rafiki yetu ligi angekuwa ametoa.
Ndio.
Kweli.
Tunapata.
Hapo unazungumza kweli.
Hizo bao iliyofungwa ni moja nzuri, lakini hizo mbili zote angezitoa. Lakini ni uzembe, sijui aliruka kabla. Sasa unapata twalia mid, lakini mid ilijisaidia. Sasa kipa anajisaidia hapa. Tunapata kwa hivyo ni alivyosema Martinez ni sawa, lakini si kikosi chote kibovu.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio.
Unaambia na yule fullback alikuwa anacheza vibaya.
Hapana.
Sasa unaona, kwa hivyo si kikosi chote, ni baadhi ya player ambao wanaharibu, wanasambaratisha Manchester.
Kweli, kweli kabisa.
Casemiro alipotea kabisa.
Naam. Sasa hapo kwa hiyo unachoniambia ni kwamba kuna mabao ambayo kwamba hayakufaa afungwe Onana.
So sasa hayakufuata kusimama.
Hayakufaa.
Alifuata atolewe nje.
Naam, lakini nikukumbushe kwamba kabla Onana apewe jaribio kuna defense yake iko pale. Umeona? Kama hilo bao la pili unalolizungumzia lilifungwa na Gross. Ukiangalia Gross kulikuwa na kama uzembe fulani pale, ndio akapata ile all that time ya kupick ile point yake anayotaka kuweka mpira. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba si kwamba Onana si kipa mzuri, lakini endapo mtamruhusu kipa wenu akuwe exposed, chances ya yeye kufanya makosa inakuwa kubwa. Sijui kama umenielewa hadi kufikia hapo. Kwa sababu yule Gross wakati alikuwa anaenda kupiga ile shuti, alikuwa yuko katika a very comfort zone, umeona?
Nakuelewa?
Hakuwa na utata wowote, hakuna mtu alimcharge, hakuna mtu alienda naye, umeona?
Hata alikuwa open kabisa.
Alikuwa open kabisa. Kwa hiyo kuokoa mkwaju kama ule huwa ni 50-50, umeona? Kwa sababu yule jamaa ako na all that time ya kupiga. Umenielewa? Sijui sasa, mimi sioni kama Onana ndio shida.
Mimi
Mimi naongea kwa sababu gani? Alikuwa na clear, yani hakuwa amezibwa, mtu ndio yule apiga, umemuona kabisa. Na kama angekuwa hajamuona, mbona alifuata vizuri ule mpira? Kwa nini alichelewa? Alichelewa kufuata ule mpira. Ni kama alimuona ndio alikuwa apiga. Ni uzembe wa kipa sasa. Tungesema angekuwa amezibwa ama kuna deflection, lakini sasa uzembe wa kipa sababu mtu yule anakopa peupe, si unaangalia ni kama penalty tu.
hapo ingeeleweka.
Ndio.
Sasa ingekuwa ametoa, lakini mbona angefuata vizuri? Mbona nakwambia, lakini ile ingekuwa digia angeitoa. Sasa tuseme hata jamaa alikuwa 18 yard, tuseme 18 yard. Kwa mbali kidogo.
Alikuwa kwenye box pale. Alikuwa shaingia kwenye box.
Lakini sasa lakini goalkeeper kama yule wa tajriba ile hafai kufunga bao kama ile.
Ni kweli kabisa.
Hata sasa angawa tange at least hata tu aikurube tujua ametoa kama imeshindikana. Yeye aliruka mpira umeingia ndani kitambo, si uzembe wa kipa ule.
Na okay, ukisema hivyo Mwaringa, nataka nikukumbushe kidogo. Ndani ya kama dakika 80 hapo, 82, Brighton walifanya sub ya Ansu Fati. Na kama unakumbuka kuna pasi moja alipigiwa, alichezewa pale na Mitoma na akafanikiwa kumzunguka defender yule, namzungumzia Victor Lindelof, umeona? Na akatoka one on one na kipa, umeona?
Na kipa akatoa.
Na kipa akaitoa. Na cha kushangaza ni kwamba mahali Ansu Fati alipigia ile shoot yake ilikuwa ni karibu sana kuliko pale, umeona?
Karibu. Sasa unakuja kwangu sasa kwamba ni uzembe alifanya ile kwa ya pili.
Kwa hiyo nataka nikwambie subiri. Subiri, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba nataka pia nikueleze kwamba kuonana na mchezaji one on one haikupi chance ya wewe kutoa ile goli, kwa sababu inategemea na pale ilipopigiwa, umeona? Na hivyo hivyo wanavyosema kwamba ile hakuifuata, hii aliifuata, umeona? Na aka make a very crucial contact with the ball na ball ikatoka nje, umeona? Mimi bado nasimama na Andre Onana kwamba si kwamba yeye lakini defense ya Manchester United iko very much exposed to an extent kwamba inamfanya kipa anakuwa vulnerable, umeona? Naam, tukiendelea hapo hapo, formation wanayocheza Manchester United unaionaje? Unahisi kwamba hiyo ndio inachangia wao kufungwa ama vipi?
Mimi nahisi ni information hawajielewa ile formation.
Ndio.
Ile formation kama hawajielewa. Unaona? Na Ten Hag ile formation akichezesha leo, kesho anageuza.
Ndio. Ndio.
Unaona? Ndio maana wale wachezaji wengi sana mwanzo kija hapo kwa midfielder hapo ndio huwa wanapotea kabisa.
Naam.
Unaona? Game ya nyuma ilikuwa ni baina ya Manchester United na itwaje ile Nottingham Forest.
No, Nottingham Forest.
Kuna huyu Mount alikuwa sana anafuatana na Bruno.
Na Bruno.
Unaona? Ile formation yao ni hawaelewi yani.
Haikuwa
Haiwaki kabisa. Yeah.
Naam. Okay, hao ni walikuwa ni Manchester United.
Na Brighton. Umeona? Na mimi nadhani Ten Hag bado ana kibarua kwa sababu kama ni zile sajili zake alileta ziliperform vizuri.
Lakini kutaka kuongezea kwa Martinez kusema formation.
Naam.
Rotation na formation sidhani kama na rotate ni mbaya, ni haina shida.
Haina shida.
Kwa sababu gani? Msimu jana mlicheza vile vile. 4-2-3-1.
Ndio.
Kuna tofauti iko wapi? Si hivyo hivyo tu.
Ule ule. Na wale pia ni professional.
Ni professional wamewekwa. Sababu yeye anacheza viungo wawili. Na mfumo uliza msimu jana wote. Sasa amejaribu kuweka kiungo moja, akaona hii haifanyi. Maana game tatu nimepoteza mbili, nimefunga moja.
Ndio.
Wacha nibadilishe ni kile lengo kawaida ya watu wawili katikati.
Ndio. Ndio.
Amejaribu Tommy na Casemiro. Bado haikuwaka.
Akasema
Lakini kumbuka kuna baadhi ya wachezaji wameingia juzi pale, hawajapata vizuri ile formation.
Sasa nikuulize swali.
Naam.
Man U ndio wamechukua wachezaji wapya peke yake?
Sio nyinyi peke yenu. Lakini sio sisi ati peke yetu Manchester United ndio wamechukua wachezaji, bali yani wale wachezaji ile kuelewa ile formation ni ngumu sana.
Na wageni ni wangapi?
mimi nataka niseme hivi.
Hata iwe sababu. Unajua tunaangalia wageni ni wangapi.
Wajua Manchester United haikuja kuchukua wachezaji Gor Mahia ama Karuturi Sport, umeona, imechukua professional player. Kwa hiyo unaposema kwamba hawaielewi, hapo si sawa, kwa sababu formation inayochezwa pale ndio inayochezwa Tottenham, inachezwa wapi, kila mahali. Kwa hiyo mchezaji, tunaposema professional, lazima uwe una ufahamu wa kila formation. Umeona? So the issue ni kuimplement peke yake. Mimi nataka niseme kitu kimoja kabla tuondoke, tuachane na hii mada ya Manchester United. Wale wachezaji hawajitumi. Kwanza, pili ni kama wao na coaches hawaongei lugha moja. Kwa sababu kama uliangalia ile game McTominay, ilifika wakati mpaka ukamwona McTominay yuko mbele ya Bruno Fernandes, yacheza huko juu kabisa. Alafu kitu cha pili, kipindi cha pili kabla mpira uishe, Bruno Fernandes alikuwa anacheza namba 4.
Na si hivyo.
Hapo ndio ikatuonyesha kwamba yule coach yuko total point blank. Umeona?
Ni hali ya mchezo venye unajua sasa ifika pale kuna wakati hata Rashford huja mpaka nyuma.
Ni hali ya mchezo, lakini sasa kuja nyuma, kuja kuchukua mpira na kwenda mbele ni tofauti na wewe kustick pale kucheza ile namba. Umenielewa?
Si huwa si rahisi kustick, sema ndio kuja saidia jahazi alafu rudi zako. Yaeleweka ile.
Sawa kabisa. Na basi kabla tumalize, nataka kwa haraka haraka, kwa sababu mwelekezo wangu ananiambia hatuna muda zaidi, tutupie macho Champions League ambayo inaanza wiki hii na ikiwezekana inaanza kesho. Na kesho hapa England kutakuwa na Newcastle versus Milan.
Game ngumu sana.
Game ngumu sana hiyo, na pia Man City versus Crvena Zvezda, umeona watakuwa wanacheza kesho hao. Alafu kesho kutwa ndio kutakuwa na balaa zaidi, Manchester United dhidi ya Bayern. Mwaringa, sitakuomba ubashiri wako kwa sababu wewe sasa siku hizi wewe ni perfect.
Atoe ubashiri
Hasa hasa unapobashiri games za Manchester United.
za Manchester.
Naomba tusalie hapo hapo tu. Umeona, na Arsenal watacheza dhidi ya PSV. Umeona, kwa hiyo mimi ninachosema tu tunatakia timu za England ushindi kwa sababu hizo ndio favorites zetu, waweze kufanya vizuri. Na basi nataka kabla tulifunge jamvi pia tukukumbushe mpenzi mtazamaji, Kaheri Sport Collection bana, bado tunasema kwamba Kaheri Sport Collection ni solution la wa mahitaji vyote vyako vya mipira, jezi, mipira, cones na kila
Wa vyote vya mchezo mpira. Kiatu
Kila kitu.
kitu kinapatikana pale. Kwa hiyo usikose kulitembelea duka lao liko pale Kilifi, uweze kukata kiu yako ya vifaa vya michezo.
bei
Naam,
Naam.
nzuri na bei ya kuongea.
before tumalize, kuna ujumbe hapa umefika hapa.
Naam.
Kuna jamaa anasema anaitwa Sulesh Mazera, anasema yuko Kilifi anategea show.
Ndio.
Na kuna jamaa mwingine anasema yuko Karen hapa, anasema anategea show akiwa maeneo ya Nairobi huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anasema show iko moto sana.
Basi tunasema
Sidhani kama unashabiki wa Man U. Huyo sio shabiki.
Hapa kuna jamaa wa Man U, shabiki mmoja ni wa Manchester, mwingine ni wa Liverpool. Anasema show iko juu sana.
Naam, pia tunasema shukran sana kwa wote waliotuma jumbe zao na wote waliotufuatilia na wote waliohakikisha hichi kipindi kinafanikiwa.
Atawakaribisha.
Wao wamekuwa watu wa maana sana. Nasema hii ni FIXTV, we can fix it.